Lakini session leo naifungua mimi. Hii session leo, Roma leo sio umekuja kwangu. Leo umekuja kwangu. Tunaondoka? Rich, nipe beat kidogo ongezeke. Yeah. Asante Msafi. Yeah. Watoto wa mjini natoka mjini wanasepa, sisi tunakuja mkoani, tutafika mjini tunandeka. Mbali sana nilipokwenda nilipotoka, leo tumekutana mjini unanifunza kutoboka. Still stress na nojiita wakali wa jiji, aufanyi ubongo wangu lala mwenye idabi bititi. Mimi ni noma kwa misemo kwa miandishi. 16 bars nazichora kwa ubongo na kesha nomiza ndonga. Mwezio nadunda kama toes la Kikongo, staki longolongo, anga zangu silete shobo, demu wako akileta sinago shemeji manifongo. Nataka nisikike nisimame kwa nayo wasema, alafu azira nyoke sipinde tena. Azira iniheshimu mie fanani niloko mwema, bibi amekufa siku hizi Temeke hawacheki tena. Cross dongo for lab za Mudi Chodo, na ng'ara kama Messi wa ndondo kwa ligi ya Bongo. Staki shobo nikiwa nacho ta kidogo, nasaidia familia baba mama na madogo. Fanane mimi nafanya kama mimi, sikiza. Real definition ya usiforce tufanane, mimi nafanya kama mimi, wewe unafanya kama fulani. Kaulize madale, mimi ni tale mtaani, flow zangu mziweza bongo loni ushinda wa Marekani. Sasa bana Roma Shirima, tafadhali sana tuondoke mzangu. Chukua ile pale. Rich tusaidie hiyo.
Yeah. All right. Uh-huh. Waratibu, utaratibu, namna hii. Skiza. Skiza. Yeah. Nina Yesu na mitume 12, Maria Yosefu na mitume wa Torati Swenjili. Nazungumza kovani kwa dua subadili mimovani. Nalijua pori zaidi ngiri kamovani. Na ndugu aliyebashiri nina imani. Niko vitani na hii ni bailo. Na wasumbua Robert Gallo. Na wachia virusi wana die slow. Wanakosa ta maneno. Na wawawakilisha wawa wanaghadhibika navyo wawa wakalisha wawa watawabarisha navyo baba badilisha baba baba batilisha baba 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 isha baba yao nasababisha mziki na maisha kupata au kukosa hatufanani sura kama Nape na Mandosa ukikanyaga unakufa kama mafuta ya Mwamposa ya dano mange hapa raised by a grocery. Yeah.
Bwana Uno, tafadhali sana. Headphone to pass hizo, pass the back around, pass the mic around.
Aha, aha, ah, yeah, cheki. Sikiza. Natoka napotoka na nakwenda napofika, kila kitu nitakifanya kwa uhakika, kwani kazi unipa hadhi na malazi hitajika. Katikati mtani kwetu tunapaita Afrika, tumezika dogo zetu, wengi wana maisha, wengine ni maadui pia wana kadhalika. Mswazi Mtanganyika, makazi ni chakatisha, nikitakatisha njia chafu isiyotaka sika.
Eh bana eh. Eh bana eh. Eh bana, noma kabisa, live kutoka Mikocheni Dar es Salaam.
Of course.
Watu wa hip hop, bila shaka tutakuwa tunaelewana vizuri kwamba hili saa lenyewe kabisa
Hey!
na kama kaa tunaona SMS ambazo zinaandikwa hapa sasa hivi, washikaji zangu, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini pia time yetu pia inaturuhusu kwa sasa hivi kwanza kupiga story na wakubwa wa kazi hapa, wako hapa wanaenda kama
Yeah.
Waratibu.
Waratibu.
Waratibu, wanaenda kama waratibu
waratibu, watu wa utaratibu.
Watu wa taratibu.
Waratibu wa utaratibu.
Ndio. Bana, utaratibu gani wa vijana sasa hivi wanaufanya kwenye hip hop ambao huupendi?
Sana sana kuhusisha mambo ambayo hayahusiani na hip hop.
Kwa maana gani?
Unajua sasa hivi wasanii wengi ni marapa sio ma MC. Alafu wanapenda kujiforce kuwa upande wetu. Sisi upande wetu yani tuna rap ndio, lakini hatufanyi rap hizo.
Hamwatambui. Hamwatambui.
Tamwatambue.
Hizo rap zao hizo hatufanyi sisi. Kwa sababu kama kurap, mbona Kalapina alishai kusemaga kama kurap wana rap, mbona hata waimba mayeno wana rap pia. Kwa hivyo jihusisheni na makundi hayo. Sisi
Ah, kuimba maneno sikone mabendi huko. Wakina rapa kitokololo na nini?
kuna marapa kule. Wale ni marapa pia.
Ndo wajihusishe kule.
Wajihusishe kule. Kwa sababu ile ndo kurap bila kuwa na misingi.
Huo ni utaratibu ambao
Kwa hiyo wakae kule.
All right.
ndio.
Ah, Okay.
Kwa hiyo ni utaratibu huo tu au kuna mwingine?
Utaratibu ni huo. Mambo mengine bwana, nadhani ni watu tu na tabia zao.
Hapo kwenye kurap hapo kuna sehemu ndo nilikuwa nataka nianzie hapo. Kuna mistari yako katika moja ya kazi zako unasema kuna rapa mwenye akili na rapa batili. Kwanza naomba nijue, maana kuna kama sifa tatu nimeziona hapa. Tuanze na hiyo ya kwanza, rapa mwenye akili alafu rapa batili. Tofauti yao ni nini?
Tofauti kubwa inakujaga hapa. Kuna rapa ambaye anatunga mistari na kuna mwandishi ambaye anaandaa sanaa. Sijui umenielewa? Yaani kwamba kuna nyimbo nyingi sana sasa hivi tunazisikia za rap, nyingi sana tunazisikia nyingi sana. Lakini ukikaa na ukasikiliza asilimia kubwa ya hizi nyimbo za rap ambazo tunazisikia sasa hivi, huwezi kuelewa msanii anasema nini. Yeye unaona tu mtu kaweka weka tu maneno kwa sababu yana vina, basi ndo anaonekana kachana. Lakini ukijaribu kuangalia topic na substance hakuna. Yaani marapa wengi sasa hivi sijui nini, sijui kwa nani, wapi wapi, yani kutaja taja tu vitu, wanaweka weka maneno, sentences zisizokuwa na maana yoyote. Lakini wanaona kwamba wao sasa pale ndo wamerap kwa sababu tu wameongea vitu ambavyo vi make sense.
Alafu ukaendelea ukasema rapa anayepata kisaka na asiyepata kisaka dili.
Na asiyepata kisaka dili. Yeah. Kuna yani ndio nakwambia kati ya rapa hao wawili kuna mmoja ambaye akitafuta dili anapata na kuna mwingine ambaye dili hata hazitafute vipi. Yani zinakujaga tu. Kuna mtu ambaye inabidi atafute dili na kuna mtu ambaye dili zinamtafuta yeye.
Kabla sijamalizia mstari wa tatu, kuna taarifa na story nilikuwa naisikia kipindi huu wimbo unatoka kwamba ilikuwa ni Jabi ulizungumza dhidi ya weusi kwamba nyinyi kama watu wa tamaduni mlikuwa mnatengeneza mazingira ya kupata shows na nini, lakini wao kuna vitu vilikuwa vina flow kirahisi kuwaelekea. Walichokuwa nakizungumza watu mitaani, moja sana inatafasiriwa kwenye engo nyingi.
Ni kweli kweli.
Nataka wewe uniambie uhalisia na kinachozungumzwa.
Ukweli ni kwamba sisi kuna upande ambao ulikuwa hauko sawa na sisi. Si unajua yani kwamba kuna michongo ambayo ilikuwa haipatikani kwa upande wetu. Kwa hiyo in a way ilikuwa kwamba inaonekana kwamba sisi tulikuwa tuna tatizo nao, lakini hatukuwa na tatizo nao. Tulikuwa na tatizo na ule mfumo ambao ulikuwepo na kwa nini wao walikuwa hawasemi kwamba hili ni tatizo. Je, ilikuwa ni kwa sababu wao wanahusika kwenye mfumo? Kwa sababu sisi tuliona changamoto iko wapi ujue? Pale ambapo una uwezo wa kufikia watu na unapowafikia watu unaona kabisa okay, kuna biashara ambayo inaweza kufanyika hapa. Lakini unapojaribu kufanya kile unakuta kuna njia ambayo mmezunguka afu ile biashara kama imenyakuliwa imewekwa kwa watu wengine. Unaona, sasa kwa nini mnaingilia chakula chetu? Alafu wenzetu ambao mko ndani ya huu utaratibu, kwa nini nyie hamuoni kama hili ni tatizo au nyie muone kama linaweza likawakuta na nyie pia?
So mlikuwa mnahitaji na wao wawe wanazungumza kitu kuhusiana na mfumo ambao nyinyi mnaamini mlikuwa mko against nao.
Yani ni kwamba si ndo maana ya hip hop kwamba it has to be spoken, kwamba tatizo halitakiwi, yani kwamba tatizo halitakiwi liwepo. Kwa nini tatizo linaweza likawa kwa Roman alafu kwa sababu mimi sina tatizo sisemi? Sijui umenielewa?
Yaani mchongo wangu, mchongo haunihusu.
Kwamba mimi bwana hiyo hainihusu.
Na hapo uliposema tofauti ya rapa wa kwanza na rapa wa pili, wa pili anataka umasta na hajapata umahiri. Ngoja kidogo nielezee ambacho kilikuwa kinazungumzwa pia na nilichokielewa. Kuna kauli ya Nikki Mbishi iliwahi kutoka kipindi hiki, akasema kuna Nikki wa pili, wa kwanza yuko wapi?
Yeah.
Na watu wakasema kwamba punchline ya Uno ilikuwa ni supportive dhidi ya maneno ya Nikki Mbishi ambaye alikuwa ni, ambaye ni rafiki yake mpaka leo.
Yeah.
Sasa sijajua kama vitu vilishabihiana katika kuwasilishwa,
Kwa maana ya kwamba ilikuwa ni line ambayo kama ulikuwa unamdiss Nikki wa Pili.
In one way hapana, haikuwa directed kwake yeye. Yani ilikuwa tu ni ile shairi la kutenganisha ndio, yani ndo kwa sababu kigezo, yani hiyo stanza yote inaongelea makundi mawili ya wasanii.
ambayo ilikuwa ni weusi na Tamaduni Music.
Makundi mawili ya marapa, kwamba kuna marapa ambao kweli elewa. Sasa hiyo unaielekeza kwa watu. Na nakwambia kwa kundi lolote, kwa upande wowote ule, kuna anayeweza na kuna asiyeweza. Kwa hiyo kama mtu akiangalia hiyo picha akaamua kuweka hapo ni weusi na tamaduni, hajakosea pia. Akiamua kuweka labda kikosi cha mizinga sijui na nani, hajakosea pia. Yani kwa sababu tu ni kuongelea pande mbili za wale watu, kwamba kuna mtu ambaye anajua na inaonekana anajua, na kuna mtu ambaye hajui na inaonekana hajui. Kwa hiyo Picha ambayo iko kama ikiwekwa labda picha eti ya kwamba mimi sijui anajua Roman ni sawa pia, ikiwekwa mimi najua hajui Roman ni sawa pia, lakini tu ni kitu ambacho kipo kwamba ndio tunao wasanii wabovu ambao wametengenezwa na mfumo, umeshaelewa, ambao miaka 15 kwenye game hawajawahi kutoa hata mixtape, wapo, sijui umenielewa. Kwa hiyo wapo tu, yani tusiseme kwamba eti tu sijui nani ni nini, wapo wasanii wabovu wanajijua.
Ndio. Kuna wabovu ambao pia wamewahi kupewa tuzo
Wengi.
na walikukwaza.
Pia haijawahi kunikwaza kwa sababu tuzo zao, yani unapompa msanii mbovu tuzo ambayo ya sifa ambayo istahili, inamaanisha tatizo sio msanii, tuzo yako yenyewe ni mbovu.
Kwa mfano kama nani alichokupewa tuzo ambao uliona kabisa vipi bwana?
Alishawahi kupewa tuzo ya hip hop na Nay wa Mitego.
Ah! Nay!
Na ukaona kabisa ni mbovu naye.
True boy.
Sasa mimi niliangalia
Na ukaona hakustahili kabisa kupata ile tuzo.
picha mbele ya Fid Q.
Alikuwa na Fid Q kumbe kwenye hicho
Sasa
Mbele ya Fid
kipengele.
kama muda wake
Q, mbele ya Joe Makini.
Kwa ilitakiwa achukue nani?
ulikuwa muda wake.
Yaani mbona hicho ni kitu kinajieleza ndugu zangu.
Nay ni mbovu au ilikuwa ni muda mbovu
Tuzo ndo mbovu.
Ila Nay alikuwa yuko sahihi.
Nay aliwekwa kwenye category, lakini kama tuzo ziliona kwamba yule ndo anafaa, kwa sababu huwezi kuniambia ni mashabiki walichagua vile. Tuzo ndizo zilichagua vile. Na kama unakumbuka vizuri, baada ya hiyo tuzo na tuzo nazo zikafa.
Msanii bora wa hip hop.
Wakajaribu tena kuzirudisha juzi kati, wakaleta tena na zikafa tena yani. Kwa hiyo yani tuzo ndo mbovu.
Sasa mimi asilimia nyingi kwa namna ambayo huwa nataka kuelewa kitu kimoja hapa. Hip hop kama hip hop, kwa sababu mara kadhaa vijana wengi au wasanii wengi wanaokuja sasa hivi waga wanatolewa kwenye chumba cha kuonekana huyu anaifanya huyu sio hip hop, huyu sio hip hop. Alafu pia kuna ule wigo wa kwamba ukishakuwa upo kwenye tuzo category moja na kina fulani, yani wewe ukiibuka bingwa kwenye hiyo category ukiwa na kina fulani unaonekana kama wewe umependelewa. Ako kawigo hapo ni kwa nini watu hawataki kukavuka hapo? Kwamba yani ukishakuwa kwenye tuzo ya hip hop uko na kina Fid Q na kina Joe, kivyovyote inabidi wao ndo wabebe, sio wewe.
Swala linakuja wapi? Kazi inaongea. Sijui umeelewa? Kwa sababu ndo hapo tunaporudi kwamba kwenye hip hop sisi tunachojua kwamba ni ukweli tu.
Nakuelewa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo automatically kama unaweza ukaweka mtu ambaye hana vigezo na watu wenye vigezo, yule kapendelewa kwa sababu si anaonekana hahusiki kwenye ile kundi. Muandalieni kundi lake la wasanii chipukizi wa hip hop, mwekeni huko akae na wenzie. Sijui umeelewa? Yaani kama leo hii unakuta eti kuna msanii kaachia ngoma mbili, alafu eti anaenda kufananishwa na Nikki Mbishi ambaye mtu ana album 12. Yaani mnafananisha, mnatumia vigezo gani? Sijui umenielewa? Kwa hiyo swala tu ni kwamba ukweli utabaki ukweli hata tuupake rangi gani.
Kwa ile tuzo irudishwe.
Kama wanaweza kuzingatia vigezo. Lakini kama vigezo vyao ni vile vile,
Asa tuzo siongelee tuzo kurudi, yani ile Nay ile tuzo ile aitoe nyumbani kwake, bali hataki kuwa nayo.
akae nayo tu. Kwa sababu sasa unamiliki chuma cha mchongo ambao haupo, yani kaa nacho tu. Anaweza akawa anagongelea misumari, yani
Kwani Nay alikosa? Kwani Nay alikosa vigezo vipi ambavyo unasema kabisa hivi vigezo hakuwa navyo na umempa tuzo kwa kumpendelea?
ukijaribu kukumbuka wimbo ambao ulimuingiza kwenye ile tuzo ndio utaelewa kwamba alikosa vigezo.
Ilikuwa ni wimbo.
Nachoimba kitu marama tu
Balaba.
Yani hiyo ngoma ndio ilienda kumpa tuzo ya hip hop.
sisando muziki gani?
Hivi ndio hiyo ngoma kumbe, lakini alichana mule.
Asa na alikuwa upande wenu watu wa hip hop.
Watu wa hip hop.
Swala ni hip hop.
Na alitetea hip hop mle ndani kwenye ile ngoma.
Hajatetea hip hop kwa sababu sisi wenyewe ambao katika kutetea hip hop, hip hop haitetewi vile.
Alitetea bana. Okay.
Umeshaelewa kwa sababu gani? Miaka yote ambayo nimekuwa nikiongeaga au watu wanasemaga na diss zote ni sawa, lakini ni mimi sijawahi kumsema msanii wa Bongo Flava kwa sababu sihusiani na mambo ambayo anafanya. Umeshaelewa? Mimi niko kwenye upande ambao niko kwa sababu nahusika huku.
Sure.
Kwa hiyo mnapoenda kutengeneza ngoma sijui ya MC na nini na Bongo Flava, hiyo sio hip hop. Si hatuongelei mambo yale kwa sababu hayatuhusu.
Nice noma. Noma sana.
Na alichukua pia alichukua pia na kolabo bora la mwaka.
Unaona sasa?
Kwa kuchukua kolabo bora la mwaka
Kwa kolabo bora sawa.
Msanii bora hip hop.
afu na goma bora la hip hop.
Lakini kwenye upande wa kwenye hiyo sasa huko ndo hapo ndo niliposema kwamba vigezo havikuzingatiwa, kwa utaratibu ndo ulikuwa mbovu. Sijui umenielewa? Kwa sababu tukiangalia, okay, mimi kwa mfano mwaka juzi nadhani Kenya kuna Uncut Hip Hop Awards.
Jana tulikuwa tunapiga
Sure.
Wakati wanafanya mwaka juzi, mimi nilikuwa ni mmoja wa panelists wasanii wa hip hop nani East Africa. Nilichaguliwa katika kuandaa category za hip hop.
Sure.
Sijui umenielewa? Je, hawa wanavyochagua ni kina nani wapo kwenye panel ya hip hop? Kwa Sababu mimi sijawahi kujua panel inayochagua wanaoingia kwenye category za hip hop Tanzania ni kina nani. Kwa sababu katika wawakilishi wote wa zile tuzo mimi sijawahi kumuona mtu ambaye anahusika na hip hop akiwepo katika waandaaji. Sasa sijui wanatumia watu gani, ndio maana nakwambia vigezo havikuzingatiwa.